Zaidi ya kuku jamani.
Happy wife, happy life. Mambo vipi guys, mambo vipi guys, Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Justin Shedi na karibu sana kwenye channel yetu. Na leo is a great day, ni siku nzuri sana kwa sababu my wife anaenda kubatizwa na Roho Mtakatifu. Kwa wale ambao wafahamu, kuna ubatizo wa maji na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kama hujui, unaweza kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume pale ukaona kuhusiana na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sasa tuachane na hayo. My wife leo ameenda kubatizwa ubatizo wa Roho Mtakatifu na hajui kwamba kuna ratiba mimi nimeiandaa. Najiuliza sana nimfanyie nini siku ya leo, lakini tuko kwenye ratiba ya kusafiri siku mbili zake. Kwa hiyo sasa hivi nataka niende nikakate tiketi mbili, ya kwangu na ya kwake, tunaondoka. Lakini pia nataka nitumie huo muda kwenda kutafuta chochote niweze kumnunulia. Nimepita pita, anapenda sana keki. Nimepita pita kwenye peji za keki, nimeona keki nzuri sana, lakini tatizo ni kwamba kesho kutwa tunasafiri. Kwa hiyo keki inaweza ikabaki ikaharibika. Kwa hiyo sitaki kununua keki kubwa sana, lakini nimeona kitu fulani nitaangalia nikiwa kwenye gari. Lakini pia naona haitoshi, natamani nifanye kitu kingine zaidi. Sasa sijui nifanye kitu gani. Unaweza ukaniandikia kwenye sehemu ya comment ili hata siku nyingine nikipitia comment niweze jua jinsi ya kumsurprise wife. Lakini kwa sasa hivi nataka niondoke. Ninapokuwa njiani nikielekea kukata tiketi nitakuwa najua ni kitu gani nataka nimnunulie. Na wewe pia najua unaweza ukawa unatamani kujua. Siwezi kufanya kitu cha tofauti sana au kitu mawazo yatakuja, unajua nitafikiria nikiwa kwenye gari. Kwa hiyo usiache kuangalia video hii hadi mwisho. Mimi naitwa Justin Shedi na usiache kusubscribe. Tuenze tu pamoja sasa hivi naelekea Manzese Argentina. Yes, Manzese Argentina ndio nakoelekea kukata tiketi sasa hivi. Twende. So guys, hapa nimefikiria niende Kariakoo. Nataka niende Kariakoo nikanunue, kwa sababu tunasafiri tunaelekea sehemu ya baridi. Kwa hiyo nimepata wazo kwamba nikamnunulie sweta, na aliniambia anahitaji sandals kwa ajili ya kusafiria, miguu isivimbe akivaa viatu. Kwa hiyo sasa hivi nimeongea na Isa, ameniambia yuko Kariakoo, kwa hiyo naelekea sasa hivi Kariakoo nikaonane naye na tuone kama tutanunua chochote. Yeah, nishashuka hapa na nataka nimtafute Isa. Kwa hiyo Isa amenielekeza kwamba yupo baada ya kuvuka barabara ya mwendo kasi. Kwa hiyo hapa nadhani namtafuta, nikiona naye itakuwa fresh sana. Huyu ndo Bwana Isa Juba. Ulivyoweka hivi utafikiri wale wakina Pingu na Deso, unawajua?
Pingu na Deso miaka ya zamani sana.
Noma sana bro. Kwa nimekutana na Bwana Isa hapa. Nakuonyesha picha zake akiwa soft.
Nafurahi sana kuonana na kijana kwa mara ya kwanza akiwa ameoa.
Amepata kuonana mimi kwa mara ya kwanza nikiwa nimeoa. Last time tumeonana nilikuwa bachelor.
Tuonyeshe pete kijana.
Sasa si ndio mkono nilioshikia kamera sasa. Watazamaji wanajua.
Ikawa heri Bwana Juba.
Au sio? Hamna nini.
Hizo utamnunulia tu akiwa mjamzito. Utamnunulia tu. Kwa sababu wengi hawavai masweta. Wajawazito sasa hivi wanavaa hizi.
Kununulia nguo wanawake ni kazi kwa kweli.
Lakini kazi
Sema nakuwa sijajua
tu bado hujajizoesha mazingira haya. Na hujafuatilia nguo zipi ambazo
Ama 29 na 30. Naweza kukalipia kwa nani? Kwa Yeah.
Kwa simu.
Kama zipo basi dada.
Umechagua siti ipi?
Labda basi Tiketi tatu, maana tukwenda hapo tukulipia nini sehemu.
29 na 30.
Booking.
Nataka hizo tatu.
Booking ukilipia ndio tunatoa tiketi moja kwa moja.
Hapa nimeshuka Sinza makaburini, naelekea kumfuata mtu wa keki.
Ili nikachukue japo kitu kwa ajili ya baby.
Eh.
Naona rangi ziko tofauti. Kuna tofauti ya ni ladha au nini?
Ah. Hii hapa ni fruit caramel. Hii hapa ni chocolate milk. Hii hapa 15,000, hii hapa 10,000.
Ah, namba hii. Lakini hii ndo nzuri zaidi.
Ah, zote nzuri. Ila kila mtu hii hapa imepikiwa zabibu kavu, then imewekewa syrup ya caramel.
Namba 2 hiyo wewe. So nimeshuka Mwenge naenda kwa kumtembelea William hapa, nimpitie twende home. Nadhani atakuwa asharudi tayari. Ndugu zangu, niliwaambia naenda kwa William kumpitia na sasa hivi tumefika hapa nyumbani ready kumpelekea zawadi ya kitu. Tumejaribu kuiweka kwenye package kidogo. Na William leo atakuwa cameraman wetu wa leo.
Oh yeah.
Namfundisha how to treat a woman. Njoo basi baby.
Mbona mimi mwenzetu tumbo linaniuma?
Jamani, huyu ni mke wangu anaitwa Jackie.
Jackie, angalia basi.
Pole na uchovu mama. Japo naona jiko limenuna. Leo ilikuwa ni siku njema ya mpenzi wangu huyu. Amebatizwa kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Unaweza kumuita mama wa upako.
Hebu niache mimi jamani.
Kwa hiyo hapa ana nguvu za Roho Mtakatifu.
Jackie, Jackie.
Kama Biblia inavyosema kwenye kitabu cha kitabu gani hicho kubwa kile?
Mbona oh.
Matendo 1:8 inavyosema, nanyi mtapokea nguvu akisha kuajilia huyo Roho Mtakatifu.
Moja nane.
Kama Biblia King James inavyosema, ye shall receive power after the Holy Spirit has come upon you. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, hongera sana kwa kusoma.
Oh my God.
Amesoma madarasa ya kukulia wokovu, akapata misuli ya imani.
Oh my God.
Akasoma madarasa ya ubatizo, akabatizwa kwa maji.
Amen.
Akasoma madarasa ya Roho Mtakatifu, kwa sababu tumepewa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huyu ni mtumishi aliyekamilika.
Ni kweli kabisa.
Na siku ya leo nikaona isipite hivi, nikaandaa chochote kitu.
Watu mchukue.
Zawadi kubwa ndugu yangu.
Kuna boga tu mradi na tikiti. Nikaandaa hii zawadi. Kama nilivyowaambia wadau, tuna safari, lakini hii zawadi imeandaliwa kwa haraka haraka sana. Ni zawadi ya kawaida. Kuna kitu kimoja najua utakipenda humu ndani. Yaani najua. Vingine sina uhakika. Sogea karibu. Mbona kaa mbali eh? Kuna kimoja najua atakipenda.
Hata mimi na
Kingine sijui. Kwa hiyo zawadi hii baby, hiyo motivation kwenye utumishi wako. Nimeshindwa kununulia Biblia kwa sababu mpaka saizi ana Biblia mbili, tenzi za roho mbili.
oh.
Kwa hiyo hivi vingine vitakuwepo kama kumbukumbu. Usipovipenda nisamehe. Ndio naanza kujifunza na mimi kumnunulia wife. Kujua unapenda vitu vya ladha gani. Kwa hiyo pokea zawadi hii.
Asante sana.
Ni nzito nzito lakini matikiti, kuna kitikiti kipande.
Kubwa au keki?
Haya sasa unaweza ukaanza kufungua baby.
Nifungue.
Kwa mimi na niache huko.
Endelea tu.
Jamani.
Iweke kwanza hapa, iweke kwanza hapa. Anza na hivyo vingine, hicho utamalizia. Hizi sendo bwana. Niliona unapenda kupata kitu cha kuvaa tia. Sasa sijui zitakutosha. Za dukani nilishindwa kupata. Na hilo ni sweta.
Ha! Makamba ishanisahau.
Anza na viatu maana hivyo ndo na wasiwasi navyo. Si vitakutosha jamani mwe.
Niliponunua ghorofa sasa.
That is it.
Vinakutosha hivyo.
Umewezaje kubahatisha namba?
Sasa mimi sina ujua mguu wa wife jamani eh? Jaribu kutembea kidogo kwanza.
Jamani.
Hapo unavaa zako na soksi.
Umebahatisha wapi namba yangu?
Vinakuongezea na urefu kidogo.
Kaki umekuwa mrefu kiasi hicho.
Haya sasa.
Malizia na hii sasa hilo jamani, sijui kama hebu pima kwanza.
Pima Jackie, naomba ulitoe kabisa maana
Lifungue vizuri. Yule alisema lisipokutosha nirudishe. Japokuwa najua ni lugha ya kibiashara tu.
Hakuna wengine wanakubali kweli.
Nilikuwa najaribu kupata sweta. Nataka nikununulie hoodie lakini nikasema kuna sweta lingine la kanisani upate.
Nzuri.
Kwa sababu utatakiwa kwenda kanisani obvious.
Hey.
Saizi sijakosea jamani.
afu sweta kama hili linatakiwa liwe kubwa kubwa hivi hivi.
Si inatakiwa lishuke chini kidogo.
Umeona sasa hapo Jackie anajivalia na mtandio hapo.
Hey. Jamani. Oh, siku hizi unajitahidi kuchagua rangi. Uko unajua kuchagua rangi? Ni rangi umeiotea wapi?
Kajua labda nimeshaanza kupata
Bwana na njia zake za kuwafunua watu bwana.
Kwa hiyo navaa na hiki.
Hicho ni kikamba fulani kama utataka kufunga, sijajua unakifunga wapi.
Yeah, of course hivyo ndio hivyo.
Jamani, ile sasa zote virudishe. Jumatatu hiyo.
Hapo umekula zako earphone, umeweka kasimu kamejaa chaji. Umekula soksi.
Kazuri.
Sasa jamani, baby wangu ameshakuwa mrefu kwa viatu hivi vya ngazi ngazi. Lakini pia haoni baridi tena. Hatua iliyofuata sasa. Yes, stopishe. Subiri kwanza.
Bwana. Bwana, nimevaa mtandio.
Sijali. Jamani, tumebakiza zawadi namba 3. Hii ni zawadi ambayo najua utaipenda. Sasa ngoja nikufungulie hapa ili au ufungue mwenyewe. Ni zawadi nimeitafuta sana. Je, uko tayari?
Bwana. Unanichelewesha unajua.
Usichane, wewe toa tu. Au zinakuwa ziko ndani.
Yaani hadi unacha.
Hey! Ni chocolate.
Nimemnunulia hii chocolate ambayo najua utaipenda. Shika ufungue mwenyewe.
Jamani, mimi nipo katika shule ya mapenzi hapa jamani, najifunza.
Naona chocolate hii, bibi wangu anapenda vitu vitamu. Kwa hiyo nikaona mpaka mate yanajaa jamani.
Usijali.
Niache basi. Nitamani kumnunulia keki lakini nikaona keki hatutaimaliza kwa sababu tuna safari sio muda. Kwa hiyo nikatafuta kitu ambacho ni kidogo kitamu.
Si ni tamu.
Hiyo Jackie, hiyo unaiweka kwenye fridge inakuwa ya baridi.
Ndio napata mzaidi.
Inageuka kuwa ice cream. Jackie, mbona chukua makubwa hivyo?
Ni tamu ile.
Au sio? Yaani ni tamu mnakula peke yenu fulani.
Cameraman nikuonyeshe.
Jamani.
Hicho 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 mnipatie mimi.
Hapana. Shika.
Njapo sika langu jipya.
Au nikagilie nje.
Unajua na kutupa kumbe hauna. Sisimizi sasa hivi kama unasikia harufu.
So, hebu ongea lolote.
Jackie, ongea lolote. Huku unaniangalizia kamera yangu hapa.
Sina cha kuongea. Jamani, nimefurahi.
Usiongee, unaweza, I understand what you feel.
Kwanza kabisa nilikuwa nimenuna. Nimenuna kwa sababu hajanipikia.
Mimi nilikwambia mimi ni Mr.
Mimi nilijua nitakuta pilau.
Surprise.
Kwa sababu tumeambiwa na mitume tule tukasherehekee soda na kuku. Nikajua nitakuta kuku.
Ah, Justine.
Kwa hiyo nikawa nimetulia.
Jamani.
Ila hii ni zaidi ya kuku jamani. Mpaka naona aibu.
Matulio. Jamani. Mimi labda niseme tu jamani, siku yangu ya leo nilikuwa ni njema, nilifurahi sana. Na sikutaka ipite hivi. Nimezunguka Kariakoo, nimehangaika kutafuta sweta.
Jackie, Jackie, angalia huku
Nimehojiana na mwenye duka. Angalia kamera.
unapendeza sana.
Nikasema mpenzi wangu anavyohitaji vitu lazima nimpelekee, lakini kubwa zaidi nimpelekee na keki au kitu kitamu, anapenda sana. Yaani kwenye zawadi zake ukiweka hicho basi vitu vingine vinaenda sawa. Kwa jamani, ni waase enyi walimwengu. Msiache kuwapa zawadi wake zenu. Mimi hapa na mke wangu tumepeana zawadi kama hivi, amefurahi. Na mimi basi wanasema happy wife, happy life. Akifurahi umefurahia maisha, akichukia oh, nyumba utaona chungu. Kwa hiyo guys, kama nilivyosema, amefurahi. Mimi nimemshukuru Mungu sana, pia namshukuru Mungu kwa kunipa binti huyu mzuri jamani. Niseme nini mimi? Nipewe gunia la chapa. Kwa hiyo kuna video zetu nyingi zinakuja. Endelea kusubscribe channel hii hapa. Usiache kuacha comment yako hapo chini, tuambie umeionaje video hii, unataka nini tukuwekee, kitu gani unataka kujua kuhusu sisi. Lakini pia tukutane kwenye video nyingine. Kusubscribe ni muhimu sana. Nyuma ya kamera nitoe shukrani zangu kwa Mr. William. Alikuwa pamoja na sasa, ulimuona kwenye video kidogo, lakini mambo yameenda vizuri. Kwa hiyo tukutane tena kwenye video nyingine. Wa Agape. Bye bye.
Bye.